Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika dondoo za habari. Ni mimi Shadiat Idi. Anza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Rukwa kwenye hafla iliyofanyika katika kijiji cha Mtindilo Laela mkoani humo. Rais Samia ameweka jiwe hilo ikiwa ni siku ya tatu ya ziara yake na kuwapongeza wanafunzi waliochaguliwa katika shule hiyo huku akiwataka kusoma kwa bidii. Aidha, Rais Samia amesema katika ziara yake ataangalia uwekezaji uliofanywa na namna ambavyo fedha za serikali zilivyotumika huku akionyesha kuridhishwa na matumizi mazuri ya fedha hizo. Katika habari nyingine, Tanzania na Marekani zimekubaliana kukabiliana na uhaba wa wataalamu, ukosefu wa miundombinu wezeshi, vifaa tiba hususan vya kutolea huduma za mionzi, takwimu, tafiti pamoja na ubunifu ili kuwezesha wananchi kupata huduma bora za saratani bila kikwazo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hayo wakati akisaini makubaliano ya kushirikiana na taasisi ya BioVenture for Global Health ya nchini Marekani ili kuimarisha huduma za saratani nchini Tanzania. Makubaliano hayo yamefikiwa katika ofisi za ubalozi wa Tanzania jijini Washington DC nchini Marekani na kushuhudiwa na Dr. LCSA Kanza, balozi wa Tanzania nchini Marekani, na waziri wa afya wa Zanzibar Nasoro Mazrui. Na sasa tutizamie habari za kimataifa ambapo mvua kubwa mjini Toronto zilizonyesha mara tatu mfululizo zimesababisha madhara makubwa ikiwemo kukatika kwa umeme, barabara kujaa maji hivyo madereva kushindwa kuendelea na safari, nyumba kujaa maji ikiwemo nyumba ya Aubrey Graham almaarufu kama Drake. Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, sasa tuungane katika habari za michezo, tukianza na habari za hapa nyumbani. Mwanachama wa klabu ya Yanga Mzee Juma Magoma amekana kuhusika kwenye kesi dhidi ya klabu ya Yanga, akisema haelewi mahakama inafanya kazi gani kwa sababu yeye ndiye anayestahili kupewa hukumu. Mzee Magoma amesema hayo baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutangaza kuwa ameshinda kesi aliyoifungua akitaka uongozi wa Yanga chini ya Rais Hersi Said kujiuzulu kwa kuwa uongozi huo hautambuliwi na katiba ya Yanga. Tukihitimisha na habari za michezo kimataifa. Klabu ya Chelsea imeanza hatua za kinidhamu dhidi ya kiungo wake Enzo Fernandez baada ya kutuma video kwenye mtandao wa kijamii ambayo shirikisho la Ufaransa FFF lilisema ni pamoja na wimbo unaodaiwa kuwa wa kibaguzi na ubaguzi. Siku ya Jumanne, shirikisho la kandanda nchini Ufaransa liliwasilisha malalamiko kwa shirikisho la soka duniani yaani FIFA kuhusu video hiyo iliyo na wimbo ulioimbwa na baadhi ya nyota wa kikosi cha Argentina kuhusu wachezaji wa Ufaransa. Klabu ya Chelsea nayo inaripotiwa kufanya uchunguzi dhidi ya nyota wake huyo Andes ili kumpa adhabu ndani ya klabu endapo itamkuta. Na taarifa hizo za michezo ndizo zinatuhitimishia dondoo za habari kutoka Mlimani TV. Ni watakia wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.